Hatujakuwa na uhakika kama mechi itakuwa hapa, lakini kuna fununu tunangoja official statement ya bodi ya ligi, tusikie kwenye viongozi wa klabu kama mechi itakuwa hapa, lakini sisi tumejiandaa kwenye kila mazingira, tukichezea hapa, tukichezea Moshi. Malengo ya klabu ni kushinda kila mechi. Sasa kila mazingira yenye tunaenda ndani tunapaswa kujiandaa vizuri na kujiandaa kikamilifu juu tutafute kufanya kutia performance nzuri uwanjani na kuibuka na pointi tatu.
Maandalizi ya kimsingi yakoje coach kuelekea mchezo dhidi ya Polisi Tanzania?
Maandalizi mazuri, tumepata mazingira mazuri ya kufanya mazoezi. Tuko tunazoea hali ya hewa, tunazoea kiwanja, tumeshakuwa hapa kama siku tatu hivyo tunafanya mazoezi. Tunaona kila kitu kinaenda vizuri na tuna imani kama tutafika siku ya Jumapili tuko tayari kwa huo mchezo.
Okay.
Tutarajia mchezo namna gani katika mchezo huu na dhidi ya Polisi?
Kusema kama mtarajia mchezo gani, tunajua kama utakuwa mchezo mgumu. Tunacheza against Polisi, ni timu yenye iko kwenye top 4. Sasa ni timu yenye imeanza ligi vizuri, inaendelea vizuri, na tunajua kama wana washambuliaji wazuri pia, na sisi tumejiandaa kwenye mchezo mgumu wa aina tofauti kwenye mpira mirefu, kwenye kiwanja chenye sio rafiki sana, lakini kwa hiyo yote mazingira gisi nimesema, mazingira yote tunapaswa kuwa ready kwenye kucheza vizuri na kutafuta hizo pointi tatu.
Okay, kocha, msimu uliopita katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid, Polisi Tanzania waliwapa wakati mgumu sana. Goli dakika za jioni waliweza kusawazisha. Leo siku ya Jumapili mnakutana nao, mipango ikoje sasa kuhakikisha kwamba Polisi Tanzania katika uwanja huu hawezi kuondoka na alama tatu?
Tunajua kama ni timu nzuri tunaenda kucheza nayo. Kuna mabadiliko yenye yamekuwa kwenye vipande vikosi vyote viwili. Sasa kwenye hiyo tunaamini kama tutakuwa na mchezo mzuri na Mungu akipenda tupate hizo pointi tatu.
Tumemwona Dennis Nkane pamoja na Yusuf Athmani leo akiwa wanafanya mazoezi ambapo huko mwanzoni tuliambiwa wako injury. Je, tutarajie kuwaona katika mchezo huo dhidi ya Polisi Tanzania?
Dennis Nkane na Yusuf Athmani wengariki kwenye list ya injuries. Wamefanya mazoezi mepesi pembeni. Tuna imani kama kwenye siku za mbele wata join timu na wakaanza mazoezi na wenzao. Na speed za movement juu tuangalie kama tunaweza kwa create opportunities na options za kufunga, lakini kikubwa sio kufunga leo, kikubwa ni kupata match fitness, lakini pia klabu kama Yanga unapaswa kucheza pia unatafuta ushindi, inapana confidence kwa wachezaji, na hicho ni kitu kizuri kuelekea kwenye mechi za ligi zenye ziko mbele.
Okay, mwalimu, tumeona katika mchezo siku ya leo David Bryson ameumia, lakini pia tumemwona mchezaji Balama Mapinduzi kwa muda mrefu hakuwa uwanjani zaidi ya mwaka mzima. Pengine hali zao ziko vipi mpaka hivi sasa?
Bryson ameumia, wamempiga mguu kwenye mbavu, lakini tuna imani kama ataendelea vizuri. Tunangoja report za medical staff. Balama Mapinduzi ni kweli alikuwa anafanya kama miezi 17 hivi achezi, na sisi wenyewe tunafurahi kumuona anarudi uwanjani taratibu, lakini tunataka kuambia wananchi kama njia ya kwake ya kurudi kuwa Balama ule mwenye wanajua ingariki ndefu sana.
Okay, mwalimu, tumeona mchezaji Baka pamoja na Chico Ushindi. Unazungumziaje performance yao katika mchezo wa kwanza siku ya leo?
Wanaingia vizuri kwenye kikosi, wanaelewana na wenzao, hicho ndio kitu kikubwa kwanza. Na tunaona kama ni watu wenye wana kwenye kuingia kwenye mfumo wa timu havitakuwa vigumu sana, na juu ni wachezaji wenye unaona kama wanatambua umuhimu wa timu wa klabu yenye wamo ndani, na pia tunaamini kama kusaidizana na wengine watakuwa vizuri zaidi. Asante sana.
Unakwenda Moshi.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu.
Hatujakuwa na uhakika kama mechi itakuwa hapa, lakini kuna fununu tunangoja official statement ya bodi ya ligi, Tusikie kwenye viongozi wa klabu kama mechi itakuwa hapa, lakini sisi tumejiandaa kwenye kila mazingira, tukichezea hapa, tukichezea Moshi. Malengo ya klabu ni kushinda kila mechi. Sasa kila mazingira yenye tunaenda ndani tunapaswa kujiandaa vizuri na kujiandaa kikamilifu juu tutafute kutia performance nzuri uwanjani na kuibuka na pointi tatu.
Maandalizi ya kimsingi yakoje coach kuelekea mchezo dhidi ya Polisi Tanzania?
Maandalizi mazuri, tumepata mazingira mazuri ya kufanya mazoezi. Tuko tunazoea hali ya hewa, tunazoea kiwanja, tumeshakuwa hapa kama siku tatu hivyo tunafanya mazoezi. Tunaona kila kitu kinaenda vizuri na tuna imani kama tutafika siku ya Jumapili tuko tayari kwa huo mchezo.
Okay.
Kocha, tutarajia mchezo namna gani katika mchezo huu na dhidi ya Polisi?
Kusema kama mtarajia mchezo gani, tunajua kama utakuwa mchezo mgumu. Tunacheza against Polisi, ni timu yenye iko kwenye top 4. Sasa ni timu yenyewe imeanza ligi vizuri, inaendelea vizuri, na tunajua kama wana washambuliaji wazuri pia, na sisi tumejiandaa kwenye mchezo mgumu wa aina tofauti, kwenye mpira mirefu, kwenye kiwanja chenye sio rafiki sana, lakini kwa hiyo yote mazingira gisi nimesema, mazingira yote tunapaswa kuwa ready kwenye kucheza vizuri na kutafuta hizo pointi tatu.
Okay, kocha, msimu uliopita katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid, Polisi Tanzania waliwapa wakati mgumu sana. Goli dakika za jioni waliweza kusawazisha. Leo siku ya Jumapili mnakutana nao, mipango ikoje sasa kuhakikisha kwamba Polisi Tanzania katika uwanja huu hawezi kuondoka na alama tatu?
Tunajua kama ni timu nzuri tunaenda kucheza nayo. Kuna mabadiliko yenye yamekuwa kwenye vipande vikosi vyote viwili. Sasa kwenye hiyo tunaamini kama tutakuwa na mchezo mzuri na Mungu akipenda tupate hizo pointi tatu.
Tumemwona Dennis Nkane pamoja na Yusuf Athmani leo akiwa anafanya mazoezi ambapo huko mwanzoni tuliambiwa wako injury. Je, tutarajie kuwaona katika mchezo huo dhidi ya Polisi Tanzania?
Dennis Nkane na Yusuf Athmani wengariki kwenye list ya injuries. Wamefanya mazoezi mepesi pembeni. Tuna imani kama kwenye siku za mbele wata join timu na wakaanza mazoezi na wenzao. Na speed za movement juu tuangalie kama tunaweza kwa create opportunities na options za kufunga, lakini kikubwa sio kufunga leo, kikubwa ni kupata match fitness. Lakini pia klabu kama Yanga unapaswa kucheza pia unatafuta ushindi, inapana confidence kwa wachezaji, na hicho ni kitu kizuri kuelekea kwenye mechi za ligi zenye zipo mbele.
Okay, mwalimu, tumeona katika mchezo wa siku ya leo David Bryson ameumia, lakini pia tumemwona mchezaji Balama Mapinduzi kwa muda mrefu hakuwa uwanjani zaidi ya mwaka mzima. Pengine hali zao ziko vipi mpaka hivi sasa?